Yeah, hii hapa ni Simulizi Tube. Asante sana watu wote ambao mmesha subscribe kwenye hii hapa channel, na leo nimekuletea simulizi ya kusisimua, simulizi ambayo imebase sio simulizi ya kweli, bali ni simulizi ambayo itakufundisha vitu kutokana na upekee wake, na simulizi hii imebeba mafunzo makubwa sana kwa mtu yoyote ambaye ataifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Ni simulizi ya kusisimua, simulizi ya kutisha, kwa sababu tunafahamu simulizi ni kitu ambacho kama Waafrika ni sehemu ya tamaduni yetu. Tunafahamu babu zetu, bibi zetu walikuwa na kawaida ya kutuletea simulizi mbalimbali zikiwa na lengo la kutufundisha, lengo la kutukumbusha, lengo la kutuonyesha tunachopaswa kukifanya. Na siku ya leo nimekuletea simulizi inayoitwa Nilizaa na Baba Yangu Kisa Uchawi. Ni binti ambaye anasimulia story ya maisha yake, yale ambayo alikutana nayo. Mimi ni msomaji tu ambaye nitabeba uhusika wake kufikishia kwa sauti kwa kile ambacho ameweza kukiwasilisha binti huyu katika simulizi hii ambayo ipo kwa ajili ya kutujenga na kutufahamisha mambo mazuri ambayo naamini kabisa yatakuwa yanatuepusha na mabaya ambayo huenda itakiwa tukutane nayo. Twende moja kwa moja kwenye simulizi hii ambayo siku ya leo nimekuletea. Jina langu ni Amina. Nipo hai lakini sijui kuna muda gani, kwa sababu siri nilionayo ni nzito mno, nzito kuliko kaburi. Nimelea mtoto kwa miaka 5 nikimuita mwanangu, lakini jana niligundua kitu kinachonifanya nisiwahi kulala tena kwa amani. Mtoto niliyemzaa ni baba yangu. Wakati nilipokuwa na miaka 19, niliamka usiku mmoja nikijihisi mgonjwa. Nilikuwa na maumivu makali tumboni na ndoto za ajabu usiku kucha, ndoto za mtu mzee aliyefungwa kwa minyororo kwenye giza nene akinililia kwa msaada. Nilijaribu kusahau, lakini kila mwezi ulivyopita mwili wangu ulianza kubadilika. Nilionekana mjamzito, lakini sikuwa na mpenzi. Sikuwa nimefanya hata tendo la ndoa. Watu kijijini walinigeuka, walinizomea. Mama alilia usiku na mchana. Alinipeleka kwa waganga watatu, wote walikataa kunitibu wakisema kuna roho imefunga kizazi chake ndani ya tumbo la Amina, mzigo huu si wa kawaida. Nilizaa usiku wa mwezi mpevu. Mvua ilinyesha, radi ilipiga kama ngurumo za miungu. Mtoto alipotoka tumboni hakulia, alinitazama tu kwa macho ya kijani yanayong'aa gizani. Miaka ilipita, mtoto wangu niliyemuita Baraka alianza kuongea mapema sana. Alijua majina ya watu waliokufa, alicheka aliposikia juu ya kifo, na mara nyingi aliniita jina la mama yangu badala ya mimi. Lakini usiku wa jana aliniambia, "Mama, si unakumbuka mimi ulinizika kwa haraka pale nyuma ya nyumba miaka 3 iliyopita? Mlikuwa mmeweka hilizi kwenye kaburi langu, lakini uchawi ule haukuweza kuzuia nafsi yangu kurudi. Sasa niko tena hapa, lakini si kama baba yako tu, bali kama mwanao." Nilikimbia kaburini usiku huo, nikichimba kwa mikono yangu hadi nikafika kwenye jeneza la mbao. Halikuwa tupu, lakini kulikuwa na skele ya mtoto mchanga, haikuwa mifupa ya baba yangu. Nilipojaribu kutoka pale, nilikuta mama yangu ananisubiri nje. Macho yake yalikuwa mekundu. "Amina," alisema kwa sauti ya chini, "nilijaribu kukuokoa, lakini ulizaliwa na damu ya ukoo wa wachawi. Baba yako alijitoa kafara kwa ajili ya nguvu ya familia. Alipokufa aliahidi kurudi kupitia kwa mtoto wa uzao wake, nawe ukawa ndio mlango." Sasa kila usiku Baraka hakunitazama usoni akiwa amelala. Anaposema mama, si kwa sauti ya mtoto, bali kwa sauti ile ile ya mzee aliyenilea, baba yangu. Na sasa anataka nikamilishe mzunguko. "Nitakufundisha," anasema, "ili nami niweze kuzaliwa tena kupitia mtoto wako mwingine, lakini sijui kama nitakubali au nitajaribu kumuua kabla sijapotea kabisa." Sijalala kwa siku 3, si kwa sababu sihitaji usingizi, bali kwa sababu Baraka hunitazama usiku kucha, macho wazi, mdomo ukiwa umetabasamu, tabasamu la mtu anayejua kesho yake kabla hujafika. Na leo ameniambia, "Mama, kuna mtu atakufa leo." Nilianza kuandika kila kitu, kila tukio. Nilijua nitaitwa mwenda wazimu, lakini kama nikipotea, mtu mmoja angalau angeweza kusoma ushuhuda wangu ndani ya daftari hilo. Niliandika, mtoto huyu si binadamu, ni roho ya baba yangu aliyerudi kupitia mimi, ila sasa si baba tu, ni kile kingine kilichochanganyika naye, ni roho yenye njaa ya damu, yenye kumbukumbu ya maumivu aliyopitia kaburini na yenye hasira na kila aliye hai. Nilipoandika haya, nilisikia sauti ya kicheko chepesi sebuleni saa 9 usiku. Nilimtazama Baraka kupitia mwanya wa mlango, alikuwa anacheza na kitu kwenye meza. Nilimkaribia, niliganda. Ilikuwa ni picha baba yangu ya zamani na niliyoificha chumbani kwangu. Alikuwa ameichoma na kuandika kwa damu. Mzunguko wa damu hauwezi kuvunjika, unaweza kuzuia mwili, sio nafsi. Nilimkimbilia mama yangu kesho yake, nikamwambia kila kitu. Badala ya kushangaa, alikaa kimya akisema kwa sauti ya kukata tamaa, nilijua siku itafika. Baba yako alitaka kuwa milele. Alifanya mkataba na wachawi wa msitu wa mwanga mweusi. Mkataba huo ulikuwa wa kutisha. Roho yake ingekufa mara moja, lakini isizaliwe tena ndani ya damu ya mtoto wake wa kwanza. Nilikataa, nilimpinga, ila mkataba ulikuwa tayari umetiliwa saini kwa damu yetu sote. Nilimuuliza, mama, kwa nini hukuniambia mapema? Akaniangalia machoni, machozi yakimtoka, akasema, kwa sababu Amina, nilijua siku moja utamuua na laana ingeisha, lakini sasa wewe umemlea, umeshampenda, na sasa laana imejikita zaidi, na ili iishe ni lazima ama yeye afe au wewe. Usiku huo nilipanga kumuua. Nilikuwa na kisu, nilimsubiri alale. Nilitembea polepole mpaka kitandani kwake, nikainua kisu juu, lakini alizungumza bila kufumbua macho. Hata ukinichoma nitarudi tena. Kila kizazi nitazaliwa, na kama utaniruhusu niendelee kuishi, nitakupa nguvu ambazo hakika hakuna mwanadamu aliyewahi kuwa nazo. Chagua mama, amani au nguvu, kifo au kuishi milele. Utaishia wapi? Niliinama, kisu kikining'inia mkononi. Niliamua siku hiyo, lakini sijui kama uamuzi wangu ulikuwa sahihi, kwa sababu usiku uliofuata mtoto mwingine alipiga hodi mlangoni. Alijua jina langu na macho yake yalikuwa kama ya Baraka. Je, ni mmoja wao au wote ni baba? Nilizani nimemaliza kila kitu, kwamba kwa kumuua Baraka laana ingekufa, lakini sikujua kuwa damu ikishatolewa haizuliki tena, na sasa wameanza kurudi, si mmoja, si wawili, ni familia nzima ya waliokufa wakirudi kupitia miili ya watoto. Nilimchoma Baraka usiku wa manane. Aliniangalia machoni na kusema maneno ya mwisho, umeniua tena mama. Mwili wake ulipoteza uzito ghafla na damu yake haikutoka, bali moshi mweusi uliingia hewani na ukapotea. Nilijua si kawaida. Nilifunika mwili wake na kuchimba shimo ndani ya nyumba. Nilipomaliza nikasikia sauti ya mtoto mlangoni. Nilipoenda kufungua, nilimkuta msichana mdogo, alikuwa na macho ya kijani. Aliniambia kwa sauti isiyo ya kitoto, Baraka amenituma. Alisema huwezi kuua damu yako mara mbili. Nilipofunga mlango kwa fujo, vitu vilianza kuanguka vyenyewe. Milango ikafunguka, picha za familia zikatoka ukutani. Alafu niliona picha ya babu yangu, babu yake baba, uso wake ni ule ule wa Baraka. Nilienda kwa mganga wa mwisho aliyesemekana hajawahi kushindwa. Alipoona kitabu changu cha kumbukumbu, alitikisa kichwa akasema, hii si laana ya kawaida. Huu ni mzimu wa ukoo uliojifunga kwa mkataba wa milele, mkataba wa kuishi kupitia uzao. Kila mtoto wa kizazi chenu ni mlango, na mlango hauwezi kufungwa kwa damu, bali kwa sadaka. Nilimuuliza, sadaka? Sadaka ya nini? Akanitazama kwa macho yaliyokomaa kwa huzuni. Alisema, sadaka ya uzazi wako usiweze tena kuzaa. Kataa mzunguko wa kujitolea. Nilirudi nyumbani na kuchukua chupa ya dawa aliyonipa. Ilikuwa na sumu ya uzazi, inakata tumbo lote na kuua chembe hai. Nilijiandaa nikanywa, macho yalianza kugeuka, tumbo likaanza kuungua. Lakini wakati huo huo nilisikia kelele ya watoto wangu wakicheka nje ya nyumba yangu. Nilipotazama dirishani, walikuwa wamesimama mstari mmoja wakinitazama wote wakiwa macho ya kijani. Ambaye sura yake ni kama yangu alisema kwa sauti ndogo, mama, umechelewa, tumeingia tayari. Niliamini nimejitoa kafara, niliamini nimefunga mlango, lakini sasa najua kitu cha kutisha zaidi. Mimi si mlango, mimi ndiye lango lenyewe. Miaka 2 imepita tangu Baraka afe. Nimehama kijijini, nimebadilisha jina na hakuna anayenijua hapa, lakini kuna kitu kinachonitesa usiku: sauti ya watoto wakicheka gizani na mara nyingine wakilia kana kwamba wanatupwa kaburini wakiwa hai. Nilikwenda hospitali baada ya kuhisi hali ya ajabu tumboni. Nilijua siwezi tena kushika mimba, lakini daktari alinitazama kwa mshangao. Hongera Amina, Una mimba ya miezi 3 na cha ajabu ni mapacha watatu, kila mmoja ana mzunguko wa damu tofauti. Nilijua hapo ndio mwisho wa akili yangu ulipoanza kupasuka, si mimba ya kawaida. Nilirudi kwa yule mganga, lakini siku hiyo hakuwa yule yule. Uso wake ulikuwa na papara, macho mekundu na sauti ilikuwa nzito kama watu watatu kwa pamoja. Tulikuonya, hukufuata. Sasa ukoo umeshakukubali kama chombo. Utatuzalia vizazi vipya vya nguvu zetu. Ukizaliwa watatu duniani haitakaa iwe kama ilivyokuwa. Nilikimbia, nikahama tena, nikajifungia kwenye nyumba isiyo na umeme, bila kioo, bila simu. Nikaanza kuandika haya kwenye karatasi kwa kalamu ya damu ya wino wangu, kwa sababu nilihisi watoto hawa wapo tayari kuzaliwa. Usiku wa jana niliamka nikivuja damu. Maji ya uzazi yalichanganyika na kitu cheusi kilichotoa harufu ya kuchoma. Sikupiga kelele, nilijua hakuna wa kunisaidia. Nilimwona mmoja mmoja wakitoka, hawakulia, hawakuema, walinitazama tu kama walinzi wa kale, wachawi wa zamani waliovaa ngozi ya watoto wachanga. Kisha mmoja wao alikuja karibu na kuninong'oneza, sasa mlango umekamilika. Wewe ni mama wa dunia mpya, dunia ya ajabu, dunia ya uhai usiokufa. Niliandika ujumbe huu na kufungua ndani ya shimo pamoja na picha zangu, nikiamini siku moja utapatikana. Lakini na kuonya, ukiona mtoto mdogo usiku akisafiri peke yake na macho yake ni ya kijani au mekundu, usimkaribie, usimuulize jina na kamwe usimuite mtoto, kwa sababu watoto hawa hawaulizwi, wanarudi. Uliwahi kusikia mtu akisema nilizaa na baba yangu? Basi jiulize, mtoto wako ni nani kweli, au ni nani aliyezaliwa kupitia wewe? Asante sana watu wote ambao wamesha subscribe Simulizi Tube. Subscribe kwa simulizi nyingi tofauti tofauti. Naamini kabisa utakwenda kufurahia simulizi mbalimbali ambazo tutaendelea kukuletea kila itwapo leo. Yeah.